Yeah, Mortician kwenye beats, aha. Was
Lazima kuna wale watu walikukampenia, si ndio? Kawa 10 unamwambia nipe mtu wako mmoja, cause hiyo ni lazima, na hii kitu uwezi hata chakula ukienda kugawa, Lazima wale right man wako uwapatie, Cause kuna wale wametembea na wewe.
Right man unakumbuka. Uwapatie.
Remember in politics kuna ule mtu ana invest kwako. Kuna ule mtu hata anajitolea kukuprintia mashati, kuna ule huyo mtu lazima umwangalie, na that's the truth. Unajua ukweli lazima Isemwe.
Isemwe.
So ile 10 lazima ibaki for the right ya wale right man wako. Unapeana kwa wale right man. Kama ni 10 waambie sasa hii ni mapea gawane, but 190 imefika kwa wanai, And that's the truth.
Wananchi.
Say the truth and the truth shall set you free.
Hivyo ndo inaenda kuliko avoid hizi maneno mingi.
Yes.
Ah.
Yeah.
Ah. So tumeongelea hivyo vizuri na tumecover vitu vizuri kabisa.
Yes.
Na what this shows me ni kwamba the level of corruption that in politics iko hadi hapa chini. Huyu ni MCA, sivyo? Na tunaongelea mambo ya pesa, jinsi zinapeanwa, ni bla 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 bla, hizi zote, mambo ya tribalist, hata vile hapa chini inaendelea. Now as we are looking forward for the next election, we'll have new voters, Gen Z. So like Pipeline ukiangalia, because sasa kama wewe utakuja na slogan ya Gen Z, sivyo?
Yes.
Do you think the number of Gen Z in Pipeline, they are more than 10 10,000?
We have more than 10,000.
Juu kama number one alipata kama number one alipata 7, number 2 5 4,000, so meaning in order upite na we ukuji ni tribalic, because in, when it comes to tribalic.
No, not 10,000. According to mathematics, kama Msango alipata 7000, saizi anajua kuna ile 10, let's say kwa zile mistake amefanya kwa ile mathematics anapiga, anajua ako na around 6000 juu labda 1000 kuna ile amewakosea nini nini. Sasa anajua kuna wale watu lazima watoke. So kwa hesabu yake anajipigia niko na strong 6000.
6000.
Sasa anapiga hesabu ya kupata like 4 to 3000 ndio aongeze kwa ile votes alikuwa na Unajua in politics unapigana, ndio ulikuwa unasikia baba anasema tuko na how many million?
Alikuwa nayo.
10 million strong. Alikuwa anasema hivyo? 10 million strong.
10 million, eh?
So saizi Msango yeye anajipigia hesabu ya 6 million strong. Because this one hii a thousand juu hiyo in each and every politics unafanya kuna kwaga na nini juu wanasema huwezi elewana na kila mtu.
Eh, kweli.
Huwezi na huwezi tosheleza kila mtu. So unafanyanga minus ya 1000. Unabaki na ile 6000. So unaanza kusema kama nilishinda na 7000 nitafanya aje niongeze 4000. So hata kama anafanya importation, anafanyanga importation around 4000.
4000.
4000 plus 6, that's 10,000, si ndio? Na Karanu alikuwa na 4, alikuwa na 5, Si ndio?
5, eh.
Alikuwa na 5 na akapiga hesabu, mwalimu alinishinda na ngapi?
Na okay, Kunyo ndo Oh, Musango alimshinda na 2000.
Na 2000. 2000. Sasa kwa hesabu zake anapiga hesabu ya around 5. Si ni kweli? So in politics is about numbers. Unaangalia last time ulipata nini, unajua hiyo ni strong fulani niko naye, lakini kuna ile ka minus watu ya 1000 cause huwezi tosheleza kila mtu. So ebu refresh your question vizuri sasa ndio.
So wewe sasa, because hii ni numbers tunaongelea, na based on these numbers kuna kitu inaitwa tribalist. Unanipata? So wewe unajua ukikaa unaingia na Gen Z, non tribalist community, si ndio? Hawa watu wajui ukabila ni nini, sivyo? Do you think the number of Gen Z in Pipeline peke yake is 10,000?
Iwezi kuwa 10,000 because not all of them watachukua kura Pipeline. Kuna wengi wanajua kwao, kuna mwingine ataenda kuchukua Machakos, kuna mwingine ataenda kuchukua Western. Unajua shida ya Nairobi wakati ya politics, wetu wengi hupenda kwenda kuvotia home because wanasema home ndio nasaidika Sana.
sana.
So let's estimate, na that's the truth, na hiyo ndio ukweli.
Tukienda kufuatilia after this registration itafanyika, let's say ilikuwa, tupige tu numbers cause nimesahau exact number ile ilikuwa, but tunaweza piga na wale zile kura zilipigwa. So Gikonyo nani, Msango alipata 7 plus 5
7 plus 5 hiyo inakuwa ni 12 plus 4 hiyo ni 17.
12 plus 4 I am nani Jesse?
Ah, ni 17 ama 16?
Twende 12 plus 4, that is 16.
12 plus 4 Plus Jesse 1, tuseme 1 to approximate.
Jesse alipata 1000.
Is tuweke 17.
That's 17.
Plus wewe
Nikakuja mi nilipata around, hata sikumbuki, but I was number 5.
So tuweke wewe 800, so tuweke 70, hiyo ni inakuwa 70 17,800 votes.
So around 800 hapo. Na kuna wale wengine walikuwa
Na kuna wale sasa wengine walikuwa hapo na moja, mbili.
So Let's estimate ilikuwa around 10,000. No, not 10,000, let's say ilikuwa around
Tuseme hiyo ndio hiyo zote ni 17.
So let's say around 22,000. Si ndio? Haya, kuna wale wamekufa, kuna wale wamehama, kuna wale wamechange kura to another side. So kwa hiyo 22 imerudi around 20, tutoe hiyo 2000. Alafu estimation ya wale Gen Z wamemaliza shule, to estimate 4000.
4000. Aha, so inakuwa 24.
24. Si ndio? So out of 24, Gen Z ni 4000.
4000, aha.
So wewe bu calculate that maths, niambie sasa.
So wewe out of 24 mtu anafai kushinda, tukisema hata ile spoiling vote nini nini, anafai kuwa na 10.
10.
Unipata?
Yes.
Ndio tugawane sasa.
Hizo zingine tugawane, hii 14 tugawane. Yes.
So do you think this community ya Gen Z ambaye hawana tribalist, hawa watambui ukabila ni nini?
Shida ya Gen Z, nataka nikwambie ukweli.
Niambie ukweli sasa.
That's the truth. Hakuna kazi Nairobi. Na Gen Z ni wengi na hawana kazi. Yes, watakuja wengi kwa kamera, wengi wanasema kwa kusema. But let's say the truth. To every man, ukitaka kuweza any man ni coin.
Pesa.
Pesa. Mwanaume yoyote, na hata uliona Yesu alikuwa betrayed because of Pesa.
pesa.
So our politics washasoma watu yote. Na wacha tu tuseme ukweli, tuache kufichana. Wakati Ruto alikuwa anapelekwa mbio, wakati pesa ilifungwa, maandamano iliendelea? Si pesa ilikuwa ikimwagwa? Lakini wakati pesa, unajua walikuwa wanatoka kamera, hakuna mtu, hakuna kiongozi, hakuna, siongee vibaya. Mimi na support Gen Z. Lakini walikuwa wanasema hakuna pesa, hakuna nini, wengine wanakuja na mahuba, wanakuja wanafanya nini. Lakini wakati pesa ilisimama, wewe uliona maandamano ikiendelea?
Haikuendelea.
Lakini tulikuwa tunasikia watu wa Azimio, watu wa wapi, unaona mtu ametoka, wamewapea mabana, wamewasupport na nini.
Hadi wanaleta maji.
wakati hizo Masupport, wakati mpaka wanaletewa maji, but wakati hizi vitu zote zilisimamishwa, uliona maandamano ikiendelea?
Haikuendelea.
Let me tell you, and this is the truth. Hakuna siku Kenya, mimi, like me or hate me, but the Bible says this: say the truth all the time and the truth shall set you free. Kama you are a true politician na uko hapo, you know I'm saying the truth. Hakuna siku Kenya hii Wakenya washaijitokeza wakaandamana from the heart. Hakuna. Take it to the bank. Hakuna.
Hata ile maandamano ya kwanza.
Hata hii Maandamano ya kwanza. Let me tell you this. Maandamano ya kwanza, this is what happened. There's a small group ilianza from the heart.
Wale walianza na roho.
Na roho. Ma MP na ma MCAs wengine from there, wale we cannot say their names, we don't know them. Mimi sitaki kusema najua, kesho nikuje kuulizwa hapa useme ulijua. Mimi I don't know. But according to what I feel or my heart knows, kuna wale waliingililia and they started supporting this. And that's the truth. Wakaanza kuwapea pesa, wakaanza kuwapea chakula na hiyo vitu zingine. But let me tell you the truth. Alafu kuna wale hooligans.
Wale
wale walikuwa wanajua tuko mboka, wakienda kupora maduka, wakivunja, wakibeba ma TV. Si uliona? I think you saw the
Hiyo ilikuwa kwanza, hao ndio walikuwa wengi zaidi.
But let me tell you the truth. The day Kenya watafanya maandamano, hautaona ubomoaji wa kitu, Hautaona uharibifu wa mali ya mtu, 'cause let me tell you the truth, ama let me ask you a question. Wewe, for example, walikuwa wanasema ni BBI. Ilikuwa ni BBI, si ndio? BBI na gari ya jirani yako imeingiliana wapi? BBI na duka imeingiliana wapi ya jirani wako? Hiyo duka ya huyo mtu inaingiliana wapi na BBI? 'Cause wewe saizi your business, kuna mahali BBI imeingiliana na hiyo kazi yako?
Hakuna mahali.
You are the one who uliamka asubuhi ukaenda kuhustle, ukajifanyia shopping, ukatumia all that sweat, lakini mtu amekuja amebomoa duka yako, amechoma gari yako, amefanya vitu vyote. Kuna mahali BBI inaingiliana hapo?
Hapo ingiliani. So hapo hadi hapo na hata mimi na support. Ile like maandamano hii ya kuharibu, hiyo si maandamano.
Hiyo si
You had another agenda. Na hata ilikuwa inafika mahali unasikia tetesi kwamba pale kwa business nini community kuna ule mtu ambaye anachukua goons wa raid some shops. So how did they know that hizi zinaraidiwa na hizi haziraidiwe? Sivyo ndo kulikuwa?
Yes.
Yeah. So hapo yes, kuna ile like, so what we are trying to say ni kwamba hata with this Gen Z nini nini, tribalism bado iko.
Tribalism iko na hakuna siku itaisha, na ndio maana wahenga alisema mwacha mila ni mtumwa.
Ni
Hakuna siku itaisha. Utaacha aje?
So tunaenda bado kwa hii bado na hiyo like tribalism bado. So Gen Z wameingilia ndani. So hakuna ile tofauti ambayo itakuwa kwa ground.
Hakuna. Mi nakwambia ukweli. Listen, let's say saizi unataka kusema governor in Nairobi. That's an example. Mimi sijasema.
Tuendelee, Usiogope baba.
Example. Let's say saizi unataka kusimama governor.
Kuna disclaimer hapa, my friend.
Wakati unasimama, unataka kusimama governor, unaitwa kwa meza, ama MCA ama MP, unaitwa kwa meza, unaulizwa hiyo area. Let's say mimi ni Mluhya na nataka kusimama Pipeline na niko chama fulani, tuseme labda niko ODM ama tuseme ni UDA ama Wiper. Mimi sijasema chama ile niko kwa sababu sijui mahali niko until the time, wakati itafika.
Until the last minute.
Yeah, no, bado nasikiza ground, bado nasikiza wananchi.
Firimbi ikipigwa kipenga.
So saizi mi ni Mluhya na nataka kusimama MCA, na wakati umesimama, let's say for example nimesimama na UDA, wacha tutumie UDA kwa sababu hiyo ndio government na ndio iko. Sawa sawa, nimesimama na UDA na chama UDA, sasa hiyo tunakimbizana moto na tumesimama watu kama tano. Mimi ni Mluhya, kuna Mkisii amesimama, kuna Mkamba amesimama, kuna Mjaluo amesimama. Tutaitwa kwa meza tuulizwe, according to IEBC register, Waluhya ni wangapi Pipeline? Wakamba ni wangapi Pipeline? Wakisii ni wangapi Pipeline? And that's the truth. Any advisor atakwambia lazima uangalie watu yako ni wangapi.
Ni wangapi?
So let's say Wakamba ni 10,000. That's example. Waluhya ni 1000. Wakisii ni 2000. Na mimi ni Mluhya, nimesema nasimama MCA. Do you think UDA inaweza nipea that chance ya kusimama Pipeline na support?
Itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu. Wakamba ni 10,000. Mimi Mluhya ni 1000. Mkisii ako 2000. Wanasema hata kama tutapea Mkamba, hata heri tupee Mkisii kwa sababu ako 2000. Tujaribu kupembeleza hii. So is that politics or not? And is that tribalism or not tribalism?
Hiyo ni tribalism.
So if you're getting my point, I think tunaendelea vizuri.
Tunaendelea vizuri sana.
Yes.
So what happened to Steve? Steve alikuwa anasimama na
No.
The
The last time niliongea about Steve, karibu niletee shida. Na I don't want that. So that one I'll pass.
Hapana, ni ile Alikuwa anasimama na chama ya ODM na this time sidhani kama atasimama.
Remember, Steve Apindi is the chairman of ODM in Embakasi South.
Oh.
So mimi
So kumaanisha yeye ndo atachagua nani atasimama.
Mimi that one I'll pass. Nisamehe tu.
We unahepa tu.
Ah, Remember, Steve Apindi is from Pipeline.
Unahepa.
I'm from Pipeline. Sitaki conflict. Na sitaki shida.
But we are speaking.
No, Hapa tunaongea, lakini Wakati tutakutana kwa macorridors
Kuna conflict, hatupigani. hatutusi mtu. Tutakuwa solo.
Tutakuwa solo.
Wambe, unajua Jango ulisema hivi.
Unajua,
Kwani mnacheza ile ki revenge ya nje?
No, Do you know Stephen Apindi si mtu utamwongelea na ichukulie lightly.
This is a politic game.
So I don't want to go there.
But I love the way amesukumana, alisukumana na ODM huko. Ya peke yake. Mpaka the last minute. Maybe sijui this time kama atasimama. Do you think nani atarudi?
Nani?
Gikonyo.
Tumekuwa na Gikonyo.
Na tumeongea 1 2 3, according to yeye sioni kama atasimama. Kulingana vile nimesikia, but unajua anaweza kuwa labda anatupima. But according to yeye I don't think anasimama.
Mwalimu?
Mwalimu anasimama, anakuja na DCP.
DCP. Aha, aya, this Joe. Nini huyu the other guy?
Jesse.
Jesse.
Jesse anakuja na UDA. Yes.
Ah. Hey, wewe sasa ndio hujui.
Mimi si ati sijui, lakini it's too early.
Firimbi Kipenga, it's too early.
It's too early.
Now, leaving about pipeline politics, I want us to cover, tuangalie mambo ya governor. Si ndio?
Yes.
Okay, before tuende hapo, what is the work of MCA? Nataka unijibie tu hiyo. Unaona hapo kwanza, what is the work of MCA?
Yeah. Number one, nitaisema nitatumia ile shule kama naitumia kama nitapeana nini kama shule ndio watu waelewe. Ukiwa kwa class, kuna yule mtu anaitwa monitor. What's the work of monitor?
To monetize the ground.
To monetize To monetize the ground. That's the work of MCA.
So MCA monetize the MP, the work of MP.
Yeye akiwa hapa anafaa kujua like kuna zile vitu za ward. MCA ako under ward, not constituency, ward. Sasa yeye ni kusikiza ward yake inataka nini. Kuna kitu inaitwa feeder roads. Feeder roads ziko under nani?
Under MCA.
MCA. Sawa sawa, hizi mabarabara za kuingia Hizi tuchuom chuom.
So itu tu chuom chuom tu huko ndani. Itu tu.
Hizo ziko under MCA. Kazi ya MCA ni kumake sure hizo barabara ziko sawa. Anaenda pale
Anasema kuna barabara
fulani kwangu haiko sawa. Light za kwangu haziko sawa. Ku make sure wananchi wala ile vitu ya ward wanataka wanafanya nini?
Wanapata.
Wanapata. Yes.
Aya, so yeye ana oversee MP?
Hapana.
Governor.
Yeye MCA.
Nataka tuende basically. Unajua kuna mtu atauliza kwani work ya nini MCA ni gani? Umenipata? Ajui. Umeniget? So ndo nataka kukuuliza hii like illiterate person.
Yes.
Like, I don't know, maybe.
Hata mimi ni illiterate saizi kwa sababu let me tell you one thing. Si watu wote wanasimama MCA they know what the work of MCA is.
Thank you. Sasa hapo ndo nataka tukuje.
Sawa sawa.
Ehe.
But wakati unakuwa elected, the first thing before you start job, unakuwa, okay, first thing inakuanga swearing in. From there unaanza classes.
Kuelezwa kwanza. Oh, so unaanza kuelezwa.
Unaenda class, Unaenda kuelezwa, this is your work, this is your work, this is your work. Remember, hata tuseme hata kama ni kinyozi, unaweza ingia pale hata hujui kushika mashine, si ndio? Utaambiwa mashine ashikwa hivi. Kuna kitu inaitwa number one, kuna kitu inaitwa number two, kuna kitu inaitwa number three. Ukitaka kunyoa kipara hautumii numbers, unaweka flat hivi. Unaona, ukishamaliza unapaka spirit. So Kuna watu wengi, pia mimi I cannot say najua kazi ya MCA yote, apart from ile knowledge kidogo najua, but I know after elected unapelekwa shule, So, I'm a leader.
Kabisa hapo. Unafunzwa.
The Bible says this, leader come from God. So sitaki niseme kitu hapo watu waanze kusema hii ni fala, hajui ile kitu nasema. Wacha nibaki kuwa illiterate kwa saizi.
Okay.
Yes.
So according to me, my understanding, the work of an MCA is to oversee, ama The governor.
To oversee. Yes.
Au governor ana run.
Yes.
Si ndio?
Yes.
So if we have Nairobi work, umenipata? Mtu anafai kujua mbona iwork ni nani? Si ni governor?
Ni governor.
Ni MCA sasa ndo ako like this is the only person ambaye anaweza impeach nani? Governor.
Yes.
Si governor ameimpeachwa na MCA?
Yes.
Si ndio?
Yeah.
So kama kuna mahali vitu haziendi vizuri, MCA ndo ako pale kusema haziendi vizuri.
Haziendi vizuri, true.
Sivyo?
Yes.
So kazi yake kubwa ni kwanza kuoversee the governor.
Ku oversee the governor na to make sure ward yake iko sawa.
Iko sawa.
Yes.
Hadi hapo kwanza.
Na remember, ile vitu inafanyika pale kwa ward inafanyika through nani? Governor.
Governor.
So, like, kama barabara isipojengwa, nani? Ule governor ndiye
Yeye ndo hakumaanisha hajaachilia pesa.
Hajaachilia pesa ikuje pale ground.
Si ndivyo?
Yes.
So hivyo ndo inaenda.
Hivyo ndio inaenda.
MP is to oversee the president.
The president, national government.
the work of The national government.
Yes.
Hao ndio pia wanatengeneza Sheria.
Sheria, Oh, that's true.
if I'm not wrong. That's true, sivyo? Hao ndio pia wanaweza kaa chini wa impeach nani?
President.
If awaendi aende afuati
ile terms zinafanyika.
Wali agree. Is that correct hadi hapo?
That's correct.
And then now Senate ana to overlook how the expenditure of governor Inafanyika, ama si hivyo inakuwa?
Of the governor inafanyika. Na kama anafuata the right procedure of employment ya wale county government.
County government. Na pia ni nini, kugawa pesa.
Kugawa pesa, yes.
Je, uligawa pesa kulingana Vile inafaa?
inafaa. Yes.
Sio ndio kazi yake?
Hiyo ndio kazi yake.
Ama sija?
Uko in the correct. That's the way it's supposed To be.
Si ndio?
Yes.
Sawa. So who oversees the MCA?
Ni the resident kwa The residents, yes.
The residents.
Because the residents, like let's say for example in Pipeline msango haendi vile inafaa. We can collect signatures na tuende county Yes.
Tumuimpeach. Si ndio hiyo sasa?
That's the truth, yes.
So inaenda tukiangalia hawa watu wote.
Yes.
So let me ask you. So sahi kunakuwa na tetesi kwamba Sakaja is not working. Sivyo?
Yes.
Wanasema vitu mingi Nairobi haziendelei.
Yes.
Do you think is the problem of Sakaja ama some of MCA ama Senate afanyi kazi yake? Who is to blame between this? Juu kitu naangalia mimi naona kwamba we tend to blame the person on top, not thinking about the people who are beneath him.
Yes.
Sivyo?
Okay, to me, what I can say, najua uzuri nimepata that opportunity ya kutembea City Hall mara kadhaa because I have many friends there. Na nikiangalia zile motions zimekuwa zikipelekwa pale, zile requests zimekuwa zikipelekwa pale, mingi hazijakuwa answered. Na zikikosa kuwa answered ni kumaanisha governor hajakubali zikuwe nini?
Zikuwe answered, aha.
Cause for example, kuna hizi barabara zilianza.
Okay, so let me ask you. Kama yeye ndo hajakubali ku answer.
Si yeye ndiye ameappoint wale, kuna ule ako under, sijui nitawaita aje.
Unajua pia kuna ministry Wake, kuna huyo ana depend
ako na wale watu yake ameappoint wa kufanya zile ministries. So kama ule ministry aje fulfill the what is supposed to do, kumaanisha yeye ndiye hajakubali ifanye nini?
Yeye ndo hajakubali.
'Cause like let's say for example, mimi nimesimamia hii nyumba ama hii studio na kuna taa inahitajika na sijasema shika pesa ama fanya hivi, wachilia pesa fulani ile taa iletwe. Makosa ni ya ule mwenye ule cameraman ama makosa ni yangu?
Ni mahali pesa haijatoka.
Mahali pesa haijatoka, mimi sijapeana directive ile pesa itoke.
Now, umesema vizuri. Nataka tu tujaribu kunini akili.
Yes.
Unaweza kuwa sasa wewe ni governor na mimi ni minister work under you.
Yes.
Si kila governor anakuwa na ministry wake? Ule anasimamia roads, huyu anasimamia education, hivyo sivyo?
Ministry yake. Yes. Committee yake,
Anakuwa na committee yake. So inaweza kuwa amesema and then shida kufika kwangu mimi kama sasa ambaye nasimamia that sector, sijafanya hiyo kazi.
So let me ask you. I'm the boss. I've given you directive. You're not following. What is my job? Ni kusema in public, this is a government work. Kusema in public, nimekupatia kazi fulani fulani na nimekutoa. For example, vile aliona Mosiria kuna mahali amemess kidogo. Sasa alimtoa kwa hii mambo ya nini? Akampeleka side nyingine. Mbona asifanye the same to that one? Ukiona you're not working, let me tell you, like saizi legacy ya Ruto. Legacy ya Ruto ni hata akienda retirement, hata wakati atatoka 2027. Si ndio? Atatoka akiwa ameacha affordable housing. Na akiona unaleta mchezo kwa hapo, my friend, Anakutoa, si anafaa, yeye anakutoa immediately.
Anafaa kukutoa.
Ushaona akicheza na hiyo kazi ya affordable housing?
Yeah, hachezi nayo.
Hachezi nayo 'cause anajua that's the legacy. Na let me tell you, legacy ya Ruto itakuja kukumbukwa.
Okay, unaruka, umeenda mbio, itakuja kukumbuka. Hatujafika kwa Ruto.
Yes.
Nataka tuende legacy sasa, niambie ya Sakaja ni gani?
Mimi I cannot say ni legacy ya Sakaja. Amefanya nini? Hata at least hata Sonko alijaribu kupanda manyasi, hatukuwa tuna hii yenye ya plastic hapo.
Hiyo manyasi haikuwa ya Sonko, ilikuwa ya Kidero,
Yani, ilikuwa ya Kidero. Na Sonko alikuwa na rescue team yake.
Sasa, okay, Sonko alikuwa na rescue team.
Yes.
Kidero alikuwa na mambo ya manyasi.
Manyasi. Sasa we governor Sakaja amefanya nini? Mimi sisemi mbaya, Sakaja ni mtu wangu. Hata wakati ndugu yangu alikufa, alinipatia 50,000, that's the truth.
Na hakunipea ati aende campaign, alinipatia kwenda kufanya nomination. And that's the truth. Mimi nasema ukweli. Say the truth and the truth shall set you free. Lakini hiyo nilikuwa free. Mimi nampigianga simu, niko na namba hapa. Si ati anijui, hata mapicha mingi nimepiga naye tukiwa kwake. Lakini the problem is, hawa ni wale watu they want you to be down. Unaona, ukue chini ndio wakati anakuhitaji unakimbia kama mwanamke. Are you getting me? Sakaja ni ule mtu anataka ukue chini. Wakati anakuhitaji ama wakati anahitaji umsaidie, utakimbia kama mwanamke juu unakimbilia Najua mwanamke saa hizi akikuona uko na pesa umwambie kuja, atakuja mbio sana.
pesa.
Na hivyo ndio wana politics wengi wanatumia wana vijana, na ndio wanatumia hawa wanasiasa wengine wadogo wadogo kama sisi.
So
Anakuacha uhangaike, ukae bila pesa, ukae, yani ukae mtu useless. Wakati anakuja, ukisikia fulani anakuja, unakimbia mbio juu unajua unaenda kupata
Kupata pesa. So yeye legacy yake hakuna yoyote ambayo
Ni nini amefanya? Ni nini amefanya hapa? Like let's say tuseme, unajua mtu anaongea kuhusu area yake. Hapa Pipeline nini ametupatia?
Pipeline naye hakuna kitu amepeana.
Aya, tuache Pipeline, Embakasi South nini ametupatia?
Okay, Embakasi South, Governor
Sawa, ile kitu anaweza jisaidia nayo ni dishi poa. Ile tap it.
Amepeana huku. Embakasi South amepeana.
Iko ile ya 5 bob. Si mbaya, amefanya job.
Amepeana shule gani huku?
MCC iko na Jenga Primary.
Okay, so legacy ya Sakaja ni chakula.
Tuseme ni hiyo tap it, chakula.
Oh, chakula Hiyo ndio legacy yake.
Kwa watoto. Hiyo ndio dishi poa hiyo. Hiyo ndio tunaweza sema ni ya Sakaja. But hii ingine nini amesaidia? Ona mafuriko. Wewe wakati wa
But mafuriko, is it the problem of Sakaja ama ni?
Sa, let me tell you. Tuseme ukweli. You as a governor, uko na ministry. Si, uko na ministry zote za county. Wanakwambia siku fulani, let's say kwa weather, hata kama iko national government ama county government, wanakuja wanakueleza in Nairobi kutakuwa na floods. Si ndio? Na tunaona these sewer lines ama these rivers ama hizo vitu zote hatuna nini vizuri, inafaa itengele.
Itengenezwa.
You as a governor unafaa ukae chini na disaster management na hawa watu wote nini nini, waambie tunaweza fanya aje mvua ikinyesha hii area ikuwe mzuri.
Iwe mzuri.
So mimi saizi wewe kwako mvua ilinyesha siku ya kwanza, uko na ploti, maji ikajaa ikikuja ikipita nyuma. Kesho utangojea maji kuja kujaa ama utachimba mtaro ile inafaa, utengeze sewer line vizuri vile inafaa kupita? Yeye
Nitachimba. Nitengeneze.
Atachimba. But sasa yeye, anyway, wacha nisiongee mingi. Mi najua vitu zingine zinaleta issue.
Do you think kuna watu ambao wanaenda kurun for governor?
Wengi sana.
Babu Owino amedeclare.
Babu Owino amedeclare.
Do you think
Tuko na Gakuya. Watu wengi watasimama.
Do you know, mimi hata sikuwa najua Gakuya mpaka ndio nilikuwa naona nikajua, kumbe Gakuya kuna sehemu anajulikana sana.
Gakuya anajulikana, ndio MP wa Embakasi, ni Embakasi what?
West.
Ni West ama ni North? Hata sikumbuki. Embakasi West.
Katikati hizo mbili. Between Babu. Okay, let us speak for Babu. The way tumeona amefanya in Embakasi East. Do you think he will make Nairobi work?
Babu is a leader. Babu is a leader.
Okay, sawa.
Mimi let me tell you. Naona Babu akisema anasimama governor. Kura yangu ako nayo. And that's the truth. Wacha niseme ukweli peupe. Juu mimi mwenyewe Sakaja amenifail mimi kimimi, mimi naongea kimimi kama Oscar. Anajua fulani ako na namba yako na ukimpigia hashiki. Sometimes niko na shida naanguka pabaya. Najaribu hata kumtafuta mimi kama Oscar. Simu yangu anaiangalia. Wewe mtu kama huyo.
But
Unajua politics about interest, politics about interest.
Hebu imagine
Mimi nahitaji pia hata mimi nisaidike.
Kuna hii design like Wakenya tunakuanga na hii when it comes to politics. You help me so that nikusaidie tena.
Si ndio? Mimi, can I tell you something? I was part of agents wa Sakaja. Nilisimamia kura zake. Na hivyo ndio kuliisha.
So unaona hii pesa, mi I think unaona maybe yeye, unaona hizi pesa zinapeanangwa hizi, hii like ukisha simama nikupee do fulani. I think hizi pesa tunapeana ndo tunaharibu politics, because when I come to you, for example, and then unilipe do fulani and then wewe nikukampenia usimame. Ukishasimama, what happens?
Hutanikumbuka. What you are going to do, utaanza kuongezea kurudisha pesa yako.
Nataka Nataka tuambie ni ukweli.
Good example, umesema kama Musango alitumia 4 million.
4 million.
Au wengine 1.5 na 1 million, sivyo? When they Na 2 million.
Na 2 million.
Vile wanatumia hivi kumaanisha wanataka pesa yao juu hakuna mtu anaingia kwa biashara kama hataki profit. So the